Hawa watu wanaume wanne watano ya sijui sita wameenda pale ati wanaenda kupanga. Huyo rais ambaye wamemtembelea hawajawahi kumpigia kura hata siku moja, hawajawahi kumtafutia kura hata siku moja, hawajaenda pale kumsaidia atimize ile ajenda alikuwa naye ya Wakenya milioni 45. Wameenda pale ajenda ya kibinafsi ya kugawana vyeo na mamlaka, ati wapigane na sisi, watumie ofisi sisi tumemsaidia rais apate, ili wapige sisi tuliomfanyia campaign na kumchagua yule rais. Kwani wanaona hakuna Mungu mbinguni? Si hawa watu tutawaachia Mungu? Ama si tunawaachia Mungu? Mungu atadili na hawa, kwa sababu it cannot be our competitors and our good friends from NASA, they abandoned the opposition, invaded our government, destroyed our party, torpedoed and sabotaged the Big Four plan that was to benefit ordinary people, ordinary farmers, and people to be able to pay their health expenses through universal health coverage. Changed our priority and brought a selfish agenda to change the constitution so that they can share positions and share power. When that did not happen, they dismembered their own NASA. Now they are camped in State House. Not to help Uhuru Kenyatta deliver to 45 million Kenyans, but they've gone there for their own selfish agenda of sharing positions and sharing power. And they are so shameless that they are going to a man they have never supported, they have never, never voted for, they have not gone to support him deliver on his agenda. They've gone there for selfish reasons. And they expect that Uhuru Kenyatta will help them so that they can work against us who campaigned, supported, and voted for Uhuru Kenyatta.